Ngapi? Bwana, tupo Kai Festival na sasa hivi tunaongea na Rayvanny Vanny Boy.
Show hii ni mtu ambaye anasimamia WCB Wasafi.
Love ni kubwa kama unavyoona. Watu wamekuja wengi. Kama hivyo unaona tuna sweat. Tumefurahi pamoja, tumecheza pamoja, so alafu mimi sija experience kufanya show sehemu kama hivi ya kijijini, unaona milima, unaona miti, that feeling. Kwa hiyo tuna enjoy kama tuko home. Yeah.
Unalionaje vibe la mashabiki wa Morogoro?
Eh bana, wana vibe sana, wanaonekana wanafuatilia sana muziki. Sasa sijui tumpongeze Bostare, si tumpongeze na, lakini mi all in all I can say that kwamba Morogoro wana upendo sana na sisi tunashukuru kwamba wanatupenda na wanatusupport sana. Tumshukuru Babu Tale kwa kutuleta huku pia kutukutanisha na wana Morogoro. Nitaka sasa tumshukuru Bostare kama yeye ndo kazileta redio huku, lakini nikajua kwamba redio zilifika muda mrefu. So we good and I'm happy.
Okay, recently tumeona ukienda kwenye show mara nyingi unakuwa na shemeji. By the way, shemeji yuko wapi leo?
Shemeji gani?
Ah, huyu ambaye tunamuona unamposti mara kwa mara nini?
Ah, yuko nyumbani.
Ah, yuko nyumbani.
Yes.
Okay.
Vipi kuhusiana na swala lako la kusema kwamba huwezi kusubiri ndoa yako Vanny?
No, sometimes tunaposti, unajua. So nafikiri ikifika right time watu wataona, so yeah.
Ulikuta ni feeling gani ambazo ulikuwepo nazo wakati unapost ile kitu? Labda ulikuwa unawaza kitu gani?
Maswali yako bwana. Sometimes unajua ukipost kitu sometimes ni vibe. Umeamka asubuhi unajisikia ufanye kitu hiki, unajisikia ufanye hiki, so hivyo.
Okay.
Yeah.
Lakini si ulipost ukiwa unamaanisha?
Ah, maswali mengine yanakuwa magumu sana kujibu, lakini mimi maisha yangu unavyoona ndio hivyo ninavyoishi.
Okay. Okay.
So unachokiona ndio hivyo kipo hivyo. Yeah.
Tuliona Baba Levo alikuja pale akacomment kama umeenda ku comment pale kwa kumind, yani kwamba umemaanisha.
Ni ye kaoa anataka zuie watu. Ye kaoa.
Nakubali. Kwa brand na ukubwa ambao yuko nao Rayvanny, ni mtu ambaye watu wengi hawaku expect kama labda angeweza kuzama kwa Paula kiasi ile, akawa ndo mtu ambaye anamposti sana Paula, anamweka sana mbele, anamweka sana public Paula na vitu vingine kama hivyo. Pengine labda tunatamani kufahamu mahusiano yako yote yanaonekana haya ni tofauti sana, kwa sababu inaonekana Rayvanny kama ndo unaweka sana public, yani uko front sana ku show up kwamba umezama kwenye mapenzi. What's so special ambacho Rayvanny anakipata kwenye mahusiano yake ya sasa hivi? Pengine imekuwa tofauti na mahusiano yake yaliyopita.
Cha kwanza ninachoweza kusema ni kwamba madaraja Morogoro yamewekwa katika standard nzuri sana. Tumependa Morogoro, uoto wa asili. I'm kidding Mchaga. Kuna vitu vingine ambavyo sipendi kuviongelea, lakini kwa sababu maisha yangu ni matendo yangu ninayoishi. Yaani unachokiona ndo kinachotokea. It's hard for me to explain na kuanza kuongea kwa sababu most of the time sipendi kuongea vitu ambavyo ni personal. Kwa hiyo unachokiona ndo kipo hivyo.
Basi tuachane na issue ya mahusiano, labda hutaki kuzungumzia.
Yes.
Turudi kwenye muziki, namba huwa zinaongea, lakini inaonekana kama vile watu wakipost kwamba msanii fulani yuko juu kuliko, unakuwa kama vile una mind hapo hapo, unatafuta data unapost.
Nashukuru sana.
Kuna wakati upande wa pili kuna kitu walikuwa wanazungumzia kwamba mshikaji yuko juu kuliko wewe. Hapo hapo kaenda ukatafuta data zile za kuonyesha watu ambao wamepata stream nyingi, watu wamefanya nini, ukaonekana wewe uko juu.
Yes.
Ni kama vile haupendi mtu azungumze kwamba yuko juu kuliko wewe nje ya Diamond.
No, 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 hapana. Mtu anaweza akawa juu kuliko mimi, it's fine. Lakini tatizo ni moja tu kwamba kukumbushana ni vizuri sometimes. Mimi napostigi vitu ambavyo vinanihusu. Nikiposti namba zangu, nikiposti watu wangu wameangalia kazi yangu, kama watu walistream wimbo wangu ambayo ilikuwa ni teaser milioni 4 kwa siku moja. So hiyo kwangu mimi ni kubwa sana. So sometimes mimi naposti vitu ambavyo na feel. Siposti kwa sababu ya mtu yoyote. Lakini kukumbusha watu kwamba okay yo, nashukuru kwa hichi mlichonipatia, nashukuru kwa hiki mlichonipa. Nashukuru Mungu nimekuwa ndo msanii ambaye naongoza kwa streams, Boomplay, lakini pia kutoka Simba Spotify, unaelewa sijui. Kwa mimi I'm happy kwamba mashabiki wana support. That's it.
Okay, tukizungumzia masuala ya muziki, Rayvanny hakuna mpinzani wako kwenye numbers, hasa kwenye digital platforms.
Yeah. Yeah.
Mimi nataka turudi pale pale, mzee wangu kwenye mahusiano yako.
Yeah. Yeah. Ah, utaniua Mchaga.
Okay, sawa. Watu wamekutaki sana Ray. Watu wanakuwa
Itoshe kusema gari yangu nilipata nini? Ni itoshe kusema naoa soon.
ipo haijapata ajali. Ray.
Unaoa?
Soon. Naoa soon.
Rayvanny, watu wanakutaki sana.
Eh? Itoshe kusema I'm about to get married.